Mwendesha bodaboda wa umri wa kati ameuawa mapema leo asubuhi katika kijiji cha Antobetwa, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru. Inaripotiwa kuwa marehemu aliyetambulika kwa jina la Rogers Mutua alikuwa akielekea nyumbani kutoka soko la Antobetwa aliposhambuliwa na watu wasiojulikana na kuachwa kando ya barabara akipambana na maisha yake. Jirani mmoja alipatana na kujaribu kumkimbiza hospitali, lakini katika hospitali ya Maua Level 4, ila alifariki njiani kabla ya kufika hospitalini. Tukio hilo lilizua hasira miongoni mwa waendesha bodaboda katika eneo hilo ambao walifanya maandamano wakidai hatua za haraka kutoka kwa polisi ili wahusika wakamatwe na chanzo cha mauaji hayo kifichuliwe.
Leo asubuhi kuna jambo lilifanyika na kuna ripoti nilipata asubuhi ya kwamba kuna kijana ya Ntobeto ya bonda bonda imekutwa kwa njia kama kwa hali mbaya, na hiyo maneno niliweza kupigia our ACC ndiye aweze kutusaidia zaidi huyu mtu aokolewe. Na ni mimi nilipotoka nyumbani kwangu kufika hapo kwa sini nilikuta hakika kuna damu iko hapo kwa njia, na huyo kijana alichukuliwa akapelekwa hospitali, na baadaye tukua nini, kwa hiyo harakati ya kungojea what was happening, ndio huyo mwenye alimpeleka hospitali alikuja akasema huyo kijana ni kama amekata roho kwa njia ama ni kama amekufia kwa njia.
Nilipigiwa simu nikaambiwa brother yako amepigwa risasi akiwa ameenda nyumbani. Mimi sikujua mwenye alimpiga, lakini nilitoka nikaenda pale alikuwa amepigiwa risasi, nikakuta amepelekwa hospitali. Kabla ya dakika 10 nikapigiwa simu nikaambiwa ameishia hapa Kamiroro akiwa amepelekwa Maua hospitali.
Omba serikali yetu kutoka hata president wetu na Kithure Kindiki na MP wetu utufuatilie justice za huyu kijana, juu tunajua huyu kijana sio mwizi na kijana ni mtulivu, na kijana anakuwa anajitafutia pesa yake na chakula yake ili apate unga wa siku.
Viongozi wa mashirika ya kiraia barani Afrika wanazihimiza